Ndugu zangu, habari za asubuhi, za mchana, za jioni, itategemea na muda ule ambao mtakofanikiwa kufuata kipindi hichi ambacho nakirekodi muda huu. Ndugu zangu, katika siku zilizopita nilifanya video fulani ambayo nilikuwa naongelea kuhusu mwamko wa kizalendo barani Afrika au kwa watu weusi kiujumla, na nikawa nazungumza kwamba video zangu nalenga hasa watu weusi wa Bantu ambao kuna challenge nyingi ambazo zinajitokea sasa hivi zinazokabidhiana kuhusu mtu mweusi. Na katika ile video niliyofanya mara kwanza, naendeleza leo kidogo maendeleo ya video hii. Nilikuwa nimeongelea kitu ambacho nilizungumzia kuhusu masuala ya siasa yanayopitika nchini kwetu, masuala ya dini yanavyokwenda nchini kwetu Afrika. Na pointi ya tatu nika niliongea kwamba nikiongelea kuhusu ukabila pia hivi, kama nakumbuka vizuri, kama sijasahau. Lakini katika swala lile la siasa nililoongelea, maandamano nini, watu kuandamana, ndiyo ni haki ya kila mwananchi kuandamana. Na mwananchi, kitu kinapokuwa kwamba unaona hakiendi vizuri, hamfurahishwi na maendeleo ya mambo yanavyokwenda, watu ndio mnaweza mkaandamana. Lakini katika maandamano tunayoandamana wananchi, tujitahidi kuwa na hali ile ya kuwa tunajitambua. Kwa sababu gani? Ninachoongelea kwa kujitambua ni kwamba wanasiasa, wafanya siasa wetu ambao ndio wao tunawategemea kutuongoza, mara nyingi sana siasa wanazozifanya, mimi siziongelee sana kisiasa, nakuwa naongea kama nilivyoongea hapa kwamba mwamko wa kizalendo, tuamke, tujitambue katika siasa ambazo mabara yetu zinazofanyika sana mara nyingi zinakuwa kwamba ni wanasiasa wao mara nyingi wanawatumia wananchi vipindi vile ambavyo wanavyokuwa wanahitaji wao kukamilisha malengo yao. Unaona? Lakini si kwamba wanasiasa wengi malengo yao ya kwanza katika siasa ni kuhudumia kwanza wananchi wao ili wawe na maisha mazuri, wapate kwamba waishi vizuri sana. Siasa zetu mara nyingi Afrika watu tuna siasa za tumbo, watu wengi bado ni wanatumbo. Mtu ategemea nikipata nafasi pale basi itakuwa mimi maisha yangu, familia yangu kwanza, hivyo ndivyo vinavyokwenda. Alafu baadaye tazama ukoo, baadaye wananchi sasa inakuwa labda ni kwenye nani kundi la tatu au la nne huko, no. Lakini wapo wanasiasa viongozi ambao wana nia ya mapenzi, wale wa patriot, wazalendo ambao wana nia ya mapenzi ya kufanya kutoa damu zao kwa ajili ya wananchi wao. Hawa wapo toka enzi za ukoloni tuliotawaliwa, ndugu zetu wale wazee wetu wale ambao tunawaheshimu sana. Mwenyezi Mungu awalaze kwa amani na salama huko walipo nafsi zao. Walitoa nafsi zao kwa ajili ya kupambana na mkoloni ili tupate uhuru ambao tulionao sasa hivi. Unaona? Sasa katika swala la maandamano ndugu zangu, kwa sababu haya yaliyopita yamepita na inawezekana atakuja tena mengine, hatujui yaendayo huko mbele. Tuweni makini sana, wanasiasa wasi wanatumia kwamba tokeni, andamaneni, tokeni hivi, no so no so, na sisi tunakwenda tu, tunafata tu. Isiwi hivyo. Kuna kitu mimi hapa nitakachokiongelea katika siasa ambacho katika lugha ya Kiingereza, sijui Kiswahili inaitwaje hii ni sana, lakini katika lugha ya Kiingereza wanaliita political co-opting au political appropriation. Political co-opting au political appropriation. Ili neno linamaanisha nini? Ili neno linamaanisha hivi, ni kwamba wafanya siasa wengi na wananchi nyinyi mnaweza mkaanzisha jambo fulani kwamba sisi tunataka liwe hivi, mkaanza, alafu wafanya siasa wao wakajichomoa, wakaingia mle katika lile kundi, wakasema haya, endeleeni bwana, sisi sasa ndio viongozi, fanyeni hivi, tuwe hivi. Kwa hiyo wanawatumia wananchi kwa malengo yao ili wao waweze kukamilisha malengo yao. Tukirudi hapo nyuma tuchunguze, tuna watu wenye kuchunguza, tukitazama nchi kama Tanzania, wafanyasiasa wengi ambao wanaitwa wafanyasiasa wa chama vya siasa, wengi wao, sizungumzi wote kwa sababu sina uhakika huo, lakini wengi wao pasenti 99 ni watu ambao mchana wanafanya siasa, lakini usiku wanakuwa na sisi pamoja, wanakula pamoja. Sasa wanapokuwa wamekorofishana labda wao kule katika vikao vyao au malipo yao ya pesa, wanarudi sasa kwa wananchi, eh bwana, hivi hakuna hivi, no this no this no, kwa sababu wanakuwa hasa wameshindana kwa wamekorofishana katika mambo fulani kule ambao wamekuta kwamba hapa sasa mimi sina maslahi yangu hayapo.
Sasa wanakuja kuwakimbilia wananchi huku kuwatumia nyie tu. Alafu na kwa bahati mbaya wananchi mnawafuata, tunawafuata vile. Kwa sababu tukichunguza watu ambao tunaotegemea kama wafanya siasa, wengi wao ni vibaraka wa wazungu hapa Europe, Marekani, unaona. Sasa je, unafikiria mtu ambaye tutoke katika masuala ya Tanzania, usalama upo, amani ipo sasa hivi, bado amani vita haijaingia sasa. Sasa tukitoka ile amani ikitoka, alafu tuingie katika masuala ya masuala ya vurugu. Mwenyezi Mungu alhamdulillah ametuepusha na hayo mambo. Ile amani kuja kuirejesha itarejea lini? Tujaribu tutazame nchi kama Libya, Sudani, na nitaongelea swala la Sudani. Sudani ni nyingi tu nchi, Iraki, tukiendelea kuzitaja Afghanistan, nchi ni nyingi tu, hata Syria, nchi ni nyingi tu ambazo mtu unaweza ukataja hesabu chungu mbovu. Tazama wanavyokwenda wale, tazama system inavyokwenda kule sasa hivi. Watu walitegemea kwamba tukiwaondoa hawa, tukiondoa hii system, tunapata system nyingine ambayo ndio itakuwa ni amani, itakuwa tutaishi vizuri, tutapata maisha mazuri. Lakini baada ya kuondoa system ile iliyokuwepo, watu wanajuta sasa hivi, wanajuta na kusaga meno kwamba afadhali tungebaki. Watu wanakuwa na uwana kama wanyama, watu wanakufa. Ukienda mitaa ya Syria, unapita barabarani unakuta watu wanakufa, Waarabu, watu wanaliwa na mbwa barabarani, miili ya watu, sababu hakuna mtu wa kuhifadhi miili. Inatokea hivyo, sio kwamba sehemu zote, lakini sometimes inatokea hivyo. Kwa hiyo hii ni hali ambayo ni ya kuepuka sana ndugu yangu. Na maandamano yanapotokea, nyewe waandamanaji wenyewe mnapoandamana ni nyie hasa mara nyingi ndio mnapotelewa. Wafanya siasa wao sidhani kama misiba inapotokea na wakuta sana wao katika familia zao. Kwa nini sasa? Kwa sababu gani haitokei hivyo? Ina maana wao wanakuwa wanajua kile wanachokifanya, wanakuwa wanajua kile wanachokifanya, kumradhi. Sasa wanakuwa wanatahadharisha familia zao au wanawaambia wanawake wakezo kwamba bana, sisi jambo hili litakuwa hivi, kwa hiyo nyinyi attention, msifiki, msiwepo pale. Au wanachukua kabla mambo hayajaanza, wanachukua watu familia zao, wake zao, watoto, wanawahamisha katika miji hii ya Ulaya au ya Marekani. Huu ndio ukweli unaofanyika. Hawawezi hayaongei, lakini huu ndio ukweli unaopitika. Na kwa upande mwingine tukirudi katika system ambayo inayotawala nchi, ni vizuri system kuweza kujua, kutambua kwamba bwana, tuko hapa kwa ajili ya malengo ya wananchi, na serikali isipuuze wananchi. Serikali isipuuze wananchi, kwa sababu kama wananchi hawapo, wewe mtaiongozaje nchi kama wananchi hawapo? Na viongozi, tunapoita viongozi wafanya siasa, ni wananchi hawa hawa. Kwa hiyo acheni wananchi waishi, ni wao ndio viongozi wa taifa la kesho, ni wao ndio watajenga taifa. Na sisi viongozi, hata mfano mimi leo hii nikiwa rais au nani akiwa rais, tunapita tu, lakini nchi inabaki pale. Viongozi hupita tu, nchi inabaki pale. Tuliwaona wengi tu, wakina Mzee Nyerere, Julius Kambarage ameshapita, wengi tu, naweza nikataja wakina Magufuli wamepita, lakini Tanzania nchi iko pale, nchi ipo pale. Kwa hiyo usalama, mnapokuwa usalama wa taifa ni kitu muhimu sana. Kujenga taifa letu ndio kitu muhimu kuliko watu, kuliko utu. Watu sisi kuliko watu, kumradhi, watu sisi tunapita tu. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini sana katika masuala haya ya maandamano. Msiwi tu mnatumiwa na wafanya siasa, tokeni hapo watu mkatoka. Tazameni kwa sababu tunatoka, inakuwaje, tunaanzaje, tutaishia wapi, na lengo letu ni nini, na yule ambaye tunayetegemea kwamba yeye ni nani ambaye ndo atakuwa leader wetu, kiongozi wetu ni nani? Mmeshajiandaa mambo yote hivyo, sio kwamba mtoke tu mwende tu, hapana, mambo hayaendi hivyo. Kunakuwa na mpangilio rasmi unaopangika. Bwana, plani yetu sisi iko hivi, tunaanza hivi, tutafikia hapa, tutafikia pale, tunaenda kumalizia pale. Hivyo mnakuwa na plan kamili. Lakini kichunguza mara nyingi waandamanaji Tanzania, mambo yanapotokea, sidhani kama plani hiyo inakuwa inakuwepo kwamba imepangwa tu, watu wanatoka tu bila mpangilio. Sasa mambo hayaendi hivyo, na ndio maana kama nizungumzia nikasema kwamba wanasiasa wasiwatumii watu au kufuata watu kwenye mitandao hii ya kijamii, mtu ameongea hivi basi na nyinyi, hapana. Jambo mtu mnapofuata mambo, tuwe na tabia ile ya kusoma, kulitathmini na kulitafakari ile jambo. Bwana, huyu kaongea, tunakuaje, tunafanyaje, tunafanyia, tunaishia wapi? Hiyo ni pointi moja ambayo nitaka niongelee. Alafu pointi ya pili nataka niongelee kuhusu Wabantu, sisi watu weusi. Ndugu zangu, kuna changamoto kubwa sana ambayo Wabantu barani Afrika tulionayo sasa hivi. Ni kwamba changamoto yenyewe ni kwamba watu hawatutaki. Huo ndio ukweli. Wazungu, Waarabu, Wachina, Waisha hawatutaki. Na mimi nitakuwa shortcut, mkijua, mkitambua hilo, Nikiliona hili ni kwamba ukichunguza sana Wachina mfano wakija, sisi tunaona kwenye mavideo haya, video ambazo zinazo trend, unakuta Mchina ameshika mtoto wa mweusi. Ni kweli kabisa, ni video za kweli ambazo sio AI hizi za yeah, ambazo zinatengenezwa na hii mitandao, ni video za ambazo ziko real. Unaona Mchina anakuja anamshika mtoto wa Kiafrika, katoto kadogo, sometimes anakashika hapa shingoni au anakashika hapa shingoni hapa au huku nani begani huko, anamshika mbana mtoto hapa, anamshika hapa, anamning'iniza juu hivi, na yale mambo yanaonyeshwa kwenye video, yanaonekana dunia nzima. Sasa ule ulikuwa ni ujumbe anaopeleka dunia nzima, ni mambo chungu mbovu wanavyopiga watu weusi barani kwetu Afrika, wanafanya mambo haya, na zile video zinatembea zinaingia kwenye mitandao ya kijamii, tunayaona. Viongozi mnafanya nini? Mnakuwa mna react vipi kuhusu matukio ya namna hili? Kwa sababu kama nilivyoongea hapa, hao watu weupe hawatuheshimu, hawatuheshimu. Na hii heshima inatokana na sisi wenyewe, tabia zetu tunazozionyesha, kwa sababu hawezi mtu akakuheshimu kama mwenyewe hujaonesha tabia yako jinsi unavyoishi na unavyotaka. Unaona? Mtu ukionyesha umejiheshimu na upuuzi huu hutaki, watu watakuheshimu. Tu sisi tumeyaona hapa, tumeyaona hapa. Mimi hapa Ulaya kuna vipindi ambavyo nilikuwa napita maofisini, napita maofisini enzi za Magufuli, nilikuwa napita maofisini watu nakuta wazungu wanamuongelea Magufuli, na hasa hasa enzi hizi kipindi hichi kilichopitika cha corona, wazungu wanaambia hapa tutapata corona, anaongea kweli, anatuamsha hata hadi sisi huku Ulaya anatuamsha. Watu walikuwa wanamuongea. Ni kwamba kujitambua, watu tunapokuwa tunajitambua tunaheshimika, na hakuna duniani mtu hata mmoja ambaye watu anapenda adharawike asiheshimike. Kila mtu anataka heshima, kila mtu mwanadamu unataka. Sasa heshima utaipataje? Utaipata tu, itakuja vipi? Lazima ujionyeshe unajiheshimu, na ndivyo hivyo watu watakuheshimu. Utaheshimika kutokana na jinsi vile unavyojishika. Sasa huwezi mtu ukaishi mfano mzungu, wazungu mathalan wanapokuja Afrika mara moja tu, kwa sababu ya umaskini, njaa na nini, naelewa hii. Mzungu kaja tayari unakuwa bosi, mzungu bosi, mneba. Sasa mnakuwa mnamchukulia sasa moja kwa moja unauza utu wako, unauza utu wako, hawezi tena akakuheshimu. Lazima tuwe na kitu fulani cha kujizuia, sio kutam nani hii tu watu tunakuwa wawazi sana. Mtu akija mara moja, mgeni kaja siku muda wa dakika 2 tu, historia ya nchi yako yote umeshamwambia, kamwambia, hawezi mtu akakuheshimu namna, wala hakuna diplomasia namna hiyo, hakuheshimu wala hakuheshimu. Ataona mtu naye deal naye akili zake bado changa moja kwa moja. Kwa hiyo ataona tayari hapa ni uwanja ambao uko wazi, tunaweza tukafanya kile tunachokitaka hapa. Ndivyo hivyo mambo yanavyokwenda, ndivyo hivyo mambo yanavyokwenda. Na hizo athari zinazopitika Afrika hadi huku zinakuja, hawakuheshimu. Ukiona mtu mweusi utakuja na matai nini, hata huko rais, balozi, waziri, madiplomat nakuja, lakini utakuta kwenye mistari ambayo ni sehemu ambazo hawastahili, wanawasimamisha pale, kitu ambacho hapaswi kusimamishwa ma diplomatics au viongozi wanaotokea nchini, lakini sometimes wanawasimamisha pale, subiri tutazame vipi, wanawakosesha wanakosea heshima. Haya yanatokea kwa watu weusi Mwafrika, uwe ambao umetokea Tanzania, umetokea Kenya, umetokea Kongo, umetokea Zambia, umetokea Uganda, umetokea Ghana, sehemu zote Afrika, hivi ndivyo wanavyotu treat, hivi ndivyo wanavyotuchukulia sisi. Unaona? Lakini sio kwamba wanatuchukulia hivi sisi kwa kuwa wanavyotaka wao, wanatuchukulia sisi kwa kuwa na sisi katika akili zetu tumekubaliana na hali hiyo. Lakini ukikataa hali hiyo watakuheshimu, watakuheshimu. Sisi hapa majuzi juzi tumeona watu ambao Marekani ilitangaza ikasema kwamba hakuna watu wa Mali, exactly Mali kwenda nani Marekani, au Burkina Faso kwenda Marekani. Marekani nayo ikasema na sisi hivyo hivyo hakuna Wamarekani ambao watakaokuja hapa. Na hapa kupita siku mbili tatu pakawa Wamarekani ambao waliokwenda kule Mali kweli wakawafukuza airport, wametangaza huku, wametangaza. Marekani Donald Trump anaanza tena kujifikiria mara mbili mbili, sema watu wanaweza kujitambua ni. Kwa hiyo lazima watu tujitambue, ndio heshima. Huwezi mtu kaheshimika tu kwa kuvaa eti umevaa. Lazima uoneshe kwamba unajiheshimu na unataka hichi na uwe na ule msimamo wa kusimamia katika mambo yako. Kwani wazee wetu wa zamani wale waliotambua wakatoa nafsi zao wakafa kwa ajili ya uhuru wa nchi zetu, eh? Wao si walikuwa na wao nchi wanapenda sana maisha kuishi kama sisi enzi zao, katika enzi zao, mm? Kwa sababu comfort hizi zilizopo sasa hivi na wao katika enzi zao zilikuwa ni vile vile. Unaona, kwa hiyo hili swala ni pointi moja ambayo nitaka niongelee. Alafu na pointi ya nani hii, pointi ya kwamba sisi watu wa Arabu wa mataifa mengine hatudharau. Nitazungumzia neno la mtu mmoja ambaye anaitwa hebu ngoja nilitazame hapa. Huyu mtu anaitwa Alikuwa anaitwa nani huyu? Jina lake huyu alikuwa anaitwa Ibn Abdun. Ibn Abdun, ya. Huyu ndo Ibn Khaldun. Huyu alikuwa ni Mwarabu msomi sana. Ibn Khaldun. Huyu jamaa Ibn Khaldun ni mtu ambaye alizaliwa mwaka 1332 akafa mwaka 1406. Sasa huyu kuna vitabu vingi ambavyo aliandika tu, na sio huyu tu, hata kuna mtu mmoja ambao Afrika wengi hatumfahamu. Huyu anaitwa nani hii, Muhindi yule nani hii, Gandhi. Yule naye alikuwa ni mtu mbaguzi sana dhidi ya watu weusi, lakini watu hawajui historia yake yule mtu Gandhi. Kuna vitabu aliandika vibaya sana dhidi ya watu weusi, lakini kwa watu weusi sasa hivi wengi tu tunachukulia Gandhi kama alikuwa mtu mzuri, lakini alikuwa ni mtu mbaguzi sana yule Muhindi dhidi ya watu weusi. Sasa huyu Ibn Khaldun alikuwa ni Mwarabu huyu ambaye aliandika kwamba mtu mweusi, status ya mtu mweusi inakaribiana zaidi, karibu sana na mnyama. Ni kama sio mtu mtu vile, ni kama ni mnyama mnyama vile huyu, unaona. Na ndio maana enzi zile za utumwa Waarabu wao walipokuwa wanakuja kutuchukua watu weusi, walituua wengi sana watu weusi sana kiunyama, walitendea unyama wa hali ya juu. Haya masala yote haya sio ya kusahau. Siongei haya ili kuweka chuki, unaona? Mtu mnaweza mkasamea, watu wakiomba msamaha mnasamea yale mambo yaliyopita, lakini msiyasahau. Ndio huo sasa ubinadamu, msiyasahau, sababu hata Mwenyezi Mungu aliyetuumba, ukifanya dhambi ukisamehewa, okay, lakini unapofanya dhambi linaandikwa kwenye vitabu vyako, ili siku ya hesabu utaviona, utayaona yale matazamo uliyoyafanya, haya ndio uliyoyafanya haya, unakuwa unahesabu kitabu. Kwa hiyo unaweza mtu kasamea kitu, lakini usikisahau. Unaona? Kwa sababu nini tunachokiona sasa hivi katika bara letu la Afrika, unakuta kama nilivyoongea pale awali, katika mataifa yetu ya Afrika unakuta Walibanoni hawa wamejazana chungu mbovu. Unakuta pale walipo, unakuta wao ndio matajiri wanaongoza uchumi wa ile sehemu walipo katika bara la Afrika. Na kuna nchi ambayo inaitwa Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire iko bara Afrika, ipo bara la Afrika nani hii, Afrika Magharibi, Cote d'Ivoire. Pale Walibanoni hawa ni wengi mno, ambao sasa hivi ndio wanaongoza uchumi wa nchi ile, na wameshakwenda hatua sasa hivi wanakuwa wanaleta vyakula hivi, vyakula mapipipipi, vyakula vya watoto, wanakuwa wanaweka sumu mle kuua watu. Hii yote ni system ya kupunguza watu weusi ili wawagomboe pale. Na hii hali ndo hali inayotokea nani hii, Sudani, South Sudani, wanatuua sana watu weusi, wanatuua sana ili pale South Sudan wanataka wausafishe, pasibaki mweusi, pabaki wenyewe Waarabu. Na siasa hii haishi pale, inakuja na tiririka. Ukienda Kongo, Wasomalia ni wengi mno sana pale. Waarabu wameshaanza kuingia sana, wanaua watu mno. Kongo sasa hivi kumeshakufa watu 20, milioni 20. Kwa hiyo kumradhi, milioni 20. Hii ni siasa wanaoifanya kumsafisha mtu mweusi, kugomboa bara la Afrika, kwa sababu wao wanajua uchumi wa dunia sasa hivi na maendeleo yako Afrika. Kwa hiyo tutafanya tuanze kuwapunguza watu kule Afrika ili tuchukue sehemu ya watu weusi. Na sisi watu weusi sasa, sisi serikali zetu zina mikakati gani ambazo zinazochukua kulingana na mambo haya? Haya mambo nayoongea viongozi kama vile nani hii, Mzee Kikwete anayafahamu. Hata Mzee Kikwete, Mheshimiwa Mzee Kikwete anayafahamu. Hata Mheshimiwa Kassim Majaliwa wanayafahamu. Hata Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan haya wanayafahamu. Sasa wanafanya wao mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mambo hayafiki Tanzania? Na Tanzania inakuja, huyu tatizo linakuja, tatizo ambalo linatokea Kongo linaingia sasa Tanzania. Kwa sababu wale Watusi wao, Watusi na wenyewe wana jambo lao ambalo lilonalo, ambalo sio siri sasa hivi. Na hili Mzee Kikwete analifahamu. Na ndio ilikuwa hasa chokochoko ya Mzee Kikwete ya ugomvi uliotokea kati ya Kagame na Mzee Kikwete. Hii ndio ilikuwa chokochoko. Kwa sababu Mzee Kikwete lile alilifahamu enzi za utawala wake, na bado ile siasa Wanyarwanda Watusi. Sizungumzie Watusi wote. Nazungumzia wale wa leaders wa Watusi, kwa kina Kagame, kwa kina Museveni, wote wale wanaifahamu hii siasa ya kuivamia Tanzania ili waendeleze himaya yao ya Kihima, ampaya ya Kihima ndio wanavyoita wao Hima. Sawa, tuko pamoja. Haya ninayoongea unaweza kupuuza. Mimi nawapa ujumbe tu, taarifa. Ila hata akitokea sema tuliongeaga alisikika. Unaona? Na hizi video, mtu ukipata video ya namna hii uzuri wake na tunaisambaza ili watu tuamshane. Ndio maana kama nimezungumza mwamko wa kizalendo. Wazungu pia wanatumia Watusi kuua Wabantu. Unaona pana? Sasa Watusi wana siasa yao na wao ambao wanakuja kujenga empire ya Wahima ambao wanataka wachukue Tanzania, Kongo, Uganda tayari pale wapo pale, Burundi waishike na yenyewe, na waende kule Kenya. Unaona? Hii ndo siasa hawa Watusi walionao.
Kutuua sisi watu weusi. Na wale Watusi wao ukikutana naye anajiona yeye ni mtu ni mbora kuliko. Sasa wewe una ubora gani wa kumzidi mwingine Mbantu? Una ubora gani? Watusi watu ambao wamepokelewa pale, tumewapokea wakapewa sehemu mahala pa kuishi. Leo hii wanataka kuja kutawala watu waliowapokea. Hivi ndio ukweli, hii ndio hali halisi ya mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo watu tutazame, tuwe na mwamko sana. Viongozi wa siasa lazima kuwe na mikakati itakayopangwa kupambana na hii hali. Na hali hii itatokomea kama sisi wenyewe watu weusi tunajitambua. Kwa nini watu weusi tuwe pale? Unakuta kama Tanzania ukichunguza sana uchumi umeshikwa na Waarabu. Mambo gani? Ukichunguza sana uchumi umeshikwa na Wahindi. Mambo gani? Weusi wako wapi tena? Wao ndio wako chini katika nchi yetu. Ukienda Marekani weusi ndio tuko chini. Ukienda miji ya Asia weusi ndio tuko. Ina maana kwani kuna sehemu ambayo imeandikwa katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, Qur'an au Biblia, kwamba mweusi yeye ni mtu wa kuwa mtumwa? Haipo. Hiyo kitu haipo. Na huu ndio ujinga ambao tunataka utoke kichwani. Au mtu huwezi ukawa mbora kwa ajili ya ngozi, ya rangi ya ngozi yako. Hicho kitu hakipo, hakipo. Hakuna sehemu iliyoandikwa hivyo kwamba mtu ni mbora kwa sababu kwa ajili ya ngozi ya rangi yake. Haipo. Hakipo hicho kitu, hakipo. Unaona bwana? Haya yote haya ni mambo ambayo yaliundwa undwa tu ambayo inabidi tupambane nayo na kuonyesha na kuongelea wazi kabisa kwamba ni mambo ambayo hayana msingi, mambo ambayo sio hayastahili kuwepo. Unaona? Mimi nirudi kidogo tena nizungumzie enzi za kuna mtu ambaye tulifunzwa tukaambiwa mtu mbaya sana, Idi Amin Dada. Yule baba, mimi kuna video zake ambazo zimejitokeza ambazo naanza kuzifuatafuata. Kuna mambo mengine ambayo ukichunguza unakuta kweli kweli baba kumbe alikuwa ni Pan-Africanist mzuri sana, mzalendo mzuri sana wa bara la Afrika yule. Kwa sababu ana maovu yake ndio aliyofanya, sikatai, lakini kwa sababu ukichunguza sasa hilo alilofanya kuondoa Wahindi pale, mimi siongei kuondoa watu, siongelei hivyo wala si video zangu chuki. Ninachofanya mimi, lengo la video zangu ninazozifanya ni mwamko wa kizalendo, ili kwamba mtu mweusi Mbantu hasa na bezi sana kuamsha Wabantu kwamba sisi Wabantu tujue ni watu ambao tuna hadhi kubwa sana, kubwa sana, na sio watu wa chini kama jinsi wengine wanavyotuchukulia. Lakini hiyo hadhi yetu kubwa haitokuja tu hivi, lazima tusimame, tusikalii tu mambo ya mziki, mziki, watu ni watu wazima, watu mji nzima, watu wote inakuwa ni mziki, mziki bwana amepigwa huko. Mchezo wa kuigiza nini? Sisi watu sasa akili haziendi, hatufikiri, hatuwezi watu tukawa tunafikiria mambo ya maendeleo, mambo ya competition. Ulimwengu sasa hivi katika competition, alafu sisi tubezi sana katika mziki, wakati ndio bado tunaamka, hatutaamka, hatuwezi tukenda, hatuwezi tukaendelea kwenda mbele. Masuala ya mziki haya, masuala ya wasanii haya, sisi tunakuta kazi hazipo, kazi hazipo. Sasa watu wote wanakuwa na bezi usanii, mziki, masuala ya kuigiza nini. Ndio hicho sasa. Hii ndio hali halisi inayojitokeza nchini kwetu. Kazi hazipo. Kwa hiyo watu tulikuwa tunabezi masuala ya muziki, usanii, mambo ambayo si hayana maendeleo sana vile katika kuipa nchi hadhi kwenda juu. Ili nalo hii point wana viongozi wangetazama sana, wazungu watazame sana swala hili. Na swala hili la Wabantu. Hili ni swala muhimu sana hili. Muhimu sana kutazama sana hili. Unaona? Muhimu sana kutazama sana hili. Kuna video ambazo Mheshimiwa Kikwete, Mzee Kikwete alikuwa aliongelea, nadhani wengi wenu mnazifahamu kwa wale ambao labda mnazifuata. Alikuwa anaongelea hizo walivyoongea na Kagame kule walivyokutana Addis Ababa kule, akamwambia tu kwa nia nzuri, lakini Kagame hakureact. Na hayo alimwambia Kagame, alimwambia pia na Museveni, lakini Kagame yeye pale hakureact. Kagame alivyorudi Rwanda kule akareact. Kuna siasa iliyofanyika pale ambayo ikampelekea haraka sana Mheshimiwa Kikwete. Sasa yeye alikuwa mwamko, alikuwa mtu akareact haraka sana kufanya siasa ile, kutafuta kila sehemu mtusi wa Rwanda aliyopo, chukueni na rudisheni Rwanda. Pana siasa kubwa ambayo ilipitika pale. Na ndio maana nilikuwa naongea hapa, mimi yote ninayoongea hapa Mzee Kikwete anayafahamu, na hata kama akibarikiwa kufuata hii video yangu kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, kwa sababu mimi namfollow kwenye Instagram, nadhani na yeye pia akifuata yataona yanayoongea. Sasa wao basi wanaongea, wanaambia watu wanakuwa wameamka kuandaa nani hii watu kiidea, kisaikolojia, wanajua bana kuna siasa hii ambayo hii watu hapa watu kadhaa walionayo kuhusu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo ya kimuhimu sana ya kimsingi ambayo nilikuwa nataka ni tuongelee siku ya leo. Nitakuja tena na mada nyingine zikiwa za kuongea. Tutakuwa tunaongelea mara kwa mara, tutakuwa nitajitahidi, nitakuwa nafanya video kila wiki. Nafanya video alafu nazirusha hapa kwenye channel yangu ya Wazalendo, MWAMKO WA KIZALENDO. Mheshimiwa nani hii, mzee, nani hii, Idi Amin Dada, rais wa Uganda, siasa yake hilo aliyoifanya ya kuondoa wale wageni kama vile Wahindi, akaondoa, akasafisha jiji la Uganda, akasema lazima liwe na watu weusi, uchumi hauwezi ukashikwa na wageni. Na hicho kitu kweli ana haki. Hakuna nchi ambayo uchumi unashikwa na wageni, lazima uchumi ushikwe na wananchi, kwa sababu wageni wao wanaposhika uchumi wa nchi yenu ni kwamba pesa zao wanazipeleka ugenini, hazikai pale.
Unaona? Sasa na ile siasa aliyoifanya ile sometime upande mwingine ileta manufaa mazuri kwa wale watu aliowaondoa pale, na ndo tukaona hapa sasa hivi Uingereza kuna waziri mkuu aliopitika Uingereza huyu ambaye alikuwa anaitwa nani, Rishi Sunak. Ni wazazi wake wale ni watu waliotokea kule katika wale waliotumuliwa na rais wa Uganda Museveni. Hata huyu ambaye sasa hivi ni meya wa jiji la New York City anaitwa sijui Mamdani Zohran huyu, anaitwa nani hii Zohran, Mamdani ni mtu ambaye ni meya wa New York sasa hivi. Ni mtu ambaye kazaliwa Uganda wale. Nafikiri nadhani wote wale ambao Museveni ananiambia ondokeni, ondokeni. Sababu yule nadhani kazaliwa Uganda yule. Unaona? Kwa hiyo Wabantu tuamke, tuwe na mwamko na tupambane kuhusu hili. Na kuhusu swala la udini ambalo niliongelea sana, ndugu zangu, mimi kuna experience fulani ambayo nimejifunza sana sana katika maisha. Mimi wakati nilikuwa nyumbani, dini yetu ya Kiislamu inatufunza walmuslimin walmuslimati, Muislamu ndugu yake Muislamu. Lakini unakuta kwamba huku sasa wenzetu wanavyokwenda huku wanasema wana system kwamba mweupe ndugu yake mweupe, haijali awe Mwarabu, unaona, au Mkristo ndugu yake Mkristo. Wakristo huku wao wanapoishi siasa yao wanakwenda kwamba ndugu mweupe ndugu yake mweupe, sio Mkristo ndio ndugu yake Mkristo. Hicho kitu haikipo, unaona. Lakini sasa sisi bara letu Afrika tumeshikilia udini sana kuzidi watu waliokuja kutufunza dini yenyewe, kuzidi watu waliokuja kutufunza dini yenyewe. Lazima tubeze sana katika masuala ya kufanya kazi. Na ndo hapa juzi juzi mimi nimefuata nani hii sultani huyu wa nani hii wa miji ya Kiarabu, Saudi Arabia, yule alikuwa anamwambia rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, anamwambia bwana, nataka tuje kujengea misikiti 200 hapo ya kisasa sasa hivi, sababu nyewe Waislamu ni sio nyewe Afrika, asili yenu ibada, fanyeni ibada sana. Lakini yule kijana mdogo, kijana bado mdogo, akamwambia bwana, sisi hapa kwetu sio misikiti tunayo, kumradhi, sio misikiti tunayohitaji sisi, tunahitaji maendeleo. Kama misikiti tunayo ya kutosha, na kama dini tunafuata dini sana, au makanisa hatuyataki sana hapa kwetu. Sisi kama makanisa tunayo ya kutosha, na kama dini tunafanya dini, tunaabudu sana. Tunachokitaka sisi ni maendeleo. Njoo kama na mambo ya kuja kuwekeza, njoo hapo wekeze. Watu watafanya kazi, watu watafanya kazi, watapata kazi, watafanya kazi, na ikifikia sasa kutoa sadaka zile wanazo nani hii, watu watatoa sadaka kupitia sadaka zao zile, watajenga misikiti mizuri sana hapa kupitia nguvu zao sasa wanazofanya wao. Lakini swala la kuja kutujengea misikiti hapa au kuja kutujengea makanisa hapa, hiyo kitu hakipo. Njoo wekeza hapa, wekeza hapa, endeleza uchumi wa nchi hii, wafanya kazi, wananchi watafanya kazi, pesa zao watatoa misaada, kwa sababu kwa imani wa Afrika alhamdulillah tunayo. Kwa imani alhamdulillah tunayo. Kwa hiyo tutatoa sadaka zetu zile, tutajenga misikiti yetu mizuri sana, tutajenga makanisa yetu mizuri sana. Kwa hiyo kila mmoja atajiendeleza kulingana na imani yake alionayo. Unaona? Kwa hiyo hilo ni swala lingine ambalo, lakini sasa muda huo walivyokataa ile misaada, yule rais wa Burkina Faso, muda huo huo tukamuona yule mfalme wa Arabu yule Saudi Arabia akaenda Marekani, akaenda kuwekeza sijui dola bilioni 200 hivi ambazo aliweza kuwekeza kule, nasema naenda kuwekeza pesa nyingi sana za dola. Sasa tukawa tunajiuliza sasa, kwa nini nakuwa hivi two standard? Afrika ambayo nyinyi tutakuja tuwajengee misikiti, tuwajengee makanisa. Marekani nyinyi tunaletea pesa bilioni 200 tunawekeza kazi ziendelee. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kwa hiyo ndugu zangu, tujitambue sana. Hakuna Mwarabu aliyoko juu ya mtu mweusi, hayupo. Ni dhana za uongo tu za kutaka kutawala watu akilini, koloni. Hakuna mzungu ambaye ni bora zaidi ya mtu mweusi. Ni dhana za uongo tu za kutaka kutawala watu akilini, na kwa bahati mbaya zilipasi watu walizisikiliza tukazifuata, wakazifuatafuata watu, lakini kwa bahati nzuri alhamdulillah, sasa hivi watu tunaamka. Watu tunaamka, tunajua kwamba aha, kumbe wale waliokuja kutufunza wajinga, waongo, uongo mtupu. Kwa hiyo ni watu kuamka, tuwe na thamani. Na usimuone mgeni, usimpe mgeni hasa ngozi nyeupe, usimuone kwamba ana thamani katika nchi yako. Hapana, tuache ujinga. Tukiwa na hii hali watatuheshimu katika nchi zetu. Watatuheshimu katika nchi zetu. Watatuheshimu katika nchi zetu. Nywele, alafu kuna masuala ya nywele tutazungumzia katika video zijazo, hizi weaving hizi ambazo zinatoka miji ya India zinaletwa barani kwetu Afrika. Jinsi gani zile weaving zinazopatikana kule miji ya India. Ni hatari sana. Weaving zinaenda kunyolewa, watu wameshakufa, wanawakata zile nywele, Sasa hivi wengine wameenda mbali, nasikia wanawakata zile nywele, wanakwenda kwa zile nywele, watu ambao wanakwenda kwenye wanafanya matambiko, kutoa mashetani katika vichwa vyao. Zile nywele sasa ndio wanawanyoa zile nywele kwamba hizi nywele zilikuwa na mashetani mabaya mabaya, zitupeni, zinatolewa, zinaenda kutupwa. Sasa kule zikotupwa kule, wale wengine wanaenda kuzichukua sasa kule sasa hivi, lakini imeshakuwa ni biashara, wanazichukua zile nywele, waseme bwana, hizi kuna biashara hii, tupelekea watu weusi. Na maana mtu mweusi ndio takataka, mtu mweusi ndio dampo. Wewe ni dampo, mtu mweusi mbantu. Lazima tupambane sana na hali hizi, lazima tuwe na mwamko kupambana sana hali hii ili tutoke katika ujinga wa namna hii, ili tutoke kabisa katika hali ya namna hii na tuone lugha zetu ndo lugha bora kuliko lugha nyingine. Mwenyezi Mungu anasikia kila lugha, anaongea kila lugha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lugha yako unayoongea ndo lugha bora kwanza kuliko kila nyingine. Rangi yako ulionayo ndo rangi bora sana kuliko rangi nyingine. Lazima jipende, sababu usipojipenda hata Mwenyezi Mungu hatakupenda. Lazima mtu ujipende, ujipe nafasi, ujijue kwamba taifa letu, nchi yetu, sisi kwanza, nchi yetu sisi kwanza, na ndivyo hivyo mtapata heshima. Hii ndo hali halisi, ndivyo hivi tunavyotakiwa tuishi. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kufuata video hii. Katika kama nilivyoongea, katika siku zijazo tena nitakuja na video zingine. Haya, huyu ni mwamko wa kizalendo. Video yetu hii ni kushukuruni sana, lakini nimshukuru sana pia support ya mke wangu kwa kuweza kufanya vipindi hivi na kuna ndugu zangu ambao wananifuata sana katika vipindi vyangu, Dana Stella Bardayena, Uncle Ralph, hao wote ni watu na washukuru sana na kwa kuendelea kufuata vipindi vyetu tunavyovifanya. Asante.